Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tunakukaribisha tena katika kipindi hiki cha tafakari la neno la Mungu, lakini pia na maombi ya usala. Na leo siku hii tuliendelea na tafakari yetu kuhusiana na kumtegemea Mungu, na mwongozo ambao utatusaidia katika tafakari unatoka katika ile Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 2. Taangalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo humo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamleta mtu mwenye kupooza, amechukuliwa na watu wanne, na walipokuwa waweze kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo. Wakisha kuivunja wakatelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Baadhi ya waandishi waliokuwepo huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Maana Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Jepesi ni vipi kumwambia yeye mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na hata katika tafakari yetu iye Bwana Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoze katika kunena na watumishi wako na jina lako likapate kuhimidiwa kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tuna tafakari juu ya kumtegemea Mungu na tumeona injili hii ya Marko Mtakatifu, au watu ambao walikuwa na mtu nyumbani anaumwa. Maandiko anasema mwenye kupooza. Maanake tafsiri yake ni nini? Yule mgonjwa alikuwa ajiwezi. Alafu wakiwa wale ndugu wanaona ndugu yao hawezi, wanaamua kumtafutia uponyaji. Ndivyo ambavyo wengi tunafanya wakati ambapo ndugu zetu hawawezi na wako vitandani. Hapa maandiko wanasema wakamchukua yule bwana wakiwa watu wanne, maanake walimchukua kwenye machela pakiwa na godoro lake. Biblia hapa inaendelea nasema wakaenda kule alikokuwa Yesu, lakini walipofika wakakosa nafasi ya kuingia kwenye ile nyumba ambayo huyu Yesu alikuwepo mule ndani. Hapo ungetegemea pengine kuna vikwazo mbele yao ambavyo vingewarudisha nyuma, lakini hawakukata tamaa. Biblia hapa inasema wakaamua wao wenyewe kubomoa au kuharibu dari la ile nyumba ambako Yesu alikuwepo, alafu wakamuingiza ndani. Lakini sio yeye tu, wakamuingiza na godoro lake. Hebu fikiria hali iliyokuwepo katika wakati ule wanafanya tukio hilo, ndani ya kile chumba ambako Yesu alikuwepo, lakini nje ya kile chumba sio, hakuna shaka kwamba kulikuwa na watu wanaowaona, lakini moyo wao wa kutaka ndugu yao kutaka kupokea ni moyo ambao ulijaa kumtegemea Mungu. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba tukimfikisha kwa Yesu, hakika huyu bwana atakuwa amepona tu. Sio mara moja, Yesu ameponya watu wengi kwenye maandiko, kwenye Biblia, watu ambao walikuwa na imani ya kumtegemea, imani ya kutaka kupona, imani ya kutaka kufunguliwa, imani ya kutaka kubarikiwa au kuinuka. Hawa watu ni miongoni mwao. Hawakujali vikwazo ambavyo viko kwenye maisha, hawakujali vikwazo ambavyo viko katika njia ya kufikia uponyaji wa ndugu yao. Wengi huwa tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunapoona kikwazo ndio inakuwa ni mwisho hata uwezo wetu wa kufikiri, ndio inakuwa mwisho uwezo watu wa kufanya, inakuwa mwisho uwezo watu wa kuamua, inakuwa mwisho pia hata uwezo wa kutenda jambo. Inawezekana kabisa katika safari ya maisha kuna mahali umefikia, unaona hapa pengine nikiongeza hatua fulani nitakwenda mbali zaidi, lakini kile unakiona kwako kikwazo na imefika mwisho kabisa wa kuweza kufanya jambo lolote. Hawa watu walitoka mbali. Fikiria, walikuwa wametembea kutoka kule waliko wametoka, na wakati ule hapakuwa hata na usafiri. Walimbeba ndugu yao wakiamini kabisa kwamba tukimfikisha kwa Yesu atapona kabisa. Na Biblia hapa inasema walipofika wakawa wameondoa lile dari, wakamtumbukiza ndugu yao katika godoro. Hebu fikiria namna gani hao watu walivyokuwa na upendo na ndugu yao, lakini walivyokuwa na utayari na walivyokuwa na moyo wa kumtegemea Kristo. Wanaondoa dari alafu wanamshusha na godoro lake, maana waliondoa sehemu kubwa ya ile dari. Lakini unaweza ukaona moyo wao wa kutaka ndugu yao kupokea ni walikubali kuingia gharama. Yaani mwenye nyumba ambako Yesu alikuwepo sio kwamba pengine aliwaacha hivi hivi. Walikuwa tayari kuingia gharama.
Walikuwa tayari kusema Bwana, tutagharimikia hata ili dari, pengine hata ndugu yetu asipokuwa amepona. Alafu Biblia inasema wakamteremsha mule ndani ya nyumba wakati Yesu yumo, alafu wanaona kuna mtu anateremka. Hali ilikuwaje? Walikubali kubeba ile gharama ya kumuingiza ndugu yao kwenye chumba ambacho Yesu alikuwa anaendelea na huduma. Maandiko yanasema hapa sasa kile kilichotokea baada ya ile hatua ya imani waliochukua wale ndugu, naye Yesu alipoiangalia imani yao akamwambia mwenye kupooza, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hakuangalia imani ya yule mwenye kupooza. Hapa kuna jambo utajifunza. Yesu aliangalia imani ya wale waliombeba mwenye kupooza, alafu akamwangalia tena mwenye kupooza akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Unajua kuna watu ambao wanatembea na imani za watu wengine. Leo umefanikiwa huko mahali, lakini ni kwa ajili ya maombi ya watu wengine, ni kwa ajili ya imani ya watu wengine, ni kwa ajili ya kujitoa kwa watu wengine. Sasa unapokaa na watu leo, pengine uko vizuri, hebu angalia, kuna siku unaweza ukapata changamoto, bado utaendelea kuwahitaji watu. Watu hao waliokusaidia leo, maanake sio kwamba kesho hao watu Mungu atatuma watu wengine waje kukusaidia. Kwa hiyo katika hali hii ambayo tunaiona, tunajifunza kwa huyu mtu mwenye kupooza ni kwamba wale ambao walikuwa na imani kubwa, wale waliombeba ndio waliopelekea kupona kwake. Yesu alipoangalia imani yao akasema, huyu hajajitahidi kuliko hawa ndugu. Kwa hiyo Yesu alimponya kupitia imani ya watu wengine. Imani ya mama yako kuna mahali imekufikisha. Inawezekana ulipoanza shule ulikuwa uamini kabisa kwamba utaenda mbali. Na wakati mwingine ulisumbua, lakini mama akawa anakusii mpaka leo umemaliza pengine chuo kikuu. Sio kwamba mama yako amefika chuo kikuu au baba yako amefika chuo kikuu na leo uko kazini, kuna mahali upo. Sio kwamba naye amefika kule, lakini alikuwa na imani ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu alipoitazama imani ya baba yako, Mungu alipoitazama imani ya mama yako, ndiko kule ambako wewe amekupeleka, ndiko kule ambako wewe amekufikisha, kwa imani ya watu wengine. Tunapomtegemea Mungu kama familia, tunapotegemea Mungu mtu binafsi binafsi, maanake Mungu anaenda kufanya na kuzidi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaona huyu mwenye kupooza, inawezekana kabisa pengine alikuwa amezuia watu wasimbebe kwenye kitanda. Anaweza kusema Bwana, mimi niacheni tu nife hapa. Naweza kusema kwamba Bwana, siku nyingi zimepita mpaka nimepata haya matatizo na sasa hivi naona kabisa bora nife tu. Lakini wale ndugu zake ambao waliamini kabisa Yesu yupo na Yesu anaweza kuponya, akaamua kumbeba na kumpeleka kwa Yesu. Na Yesu alipoiangalia imani yao wale watu, akamponya yule mwenye kupooza. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, Mungu hana hali ambayo pengine haishindwi kuweza kuirekebisha. Hana nyakati ambazo pengine kwake ni nyingi. Mungu hana gumu ambalo lisilowezekana kwake. Sara wakati mwingine aliona kwamba kukaa kwake katika maisha yake ya kawaida, akasema Bwana, nilipofikia panatosha na Mungu hawezi tena kunipa mtoto, mimi ni mjane wa muda mrefu, mimi ni tasa wa muda mrefu, kwa hiyo siwezi kupokea mtoto. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, maandiko yanasema katika ile Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 14, Mungu alimjia Sara akasema hakuna gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo kuna kwako ni gumu, lakini sio kwa Mungu. Kwako imechelewa, lakini haijachelewa kwa Mungu. Kwako unasema limekaa miaka mingi, lakini haijakaa miaka mingi kwa Mungu. Kwako unasema hili haliwezekani, lakini sio kwamba haliwezekani kwa Mungu. Yesu alimponya yule mgonjwa kwenye ile Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 5, yule mgonjwa aliyekaa kwenye kisima kile cha Bethsaida, alikaa pale kwa muda wa miaka 38. Maandiko yanasema na Yesu akijua yule bwana amekaa pale kwenye kisima kwa muda wa miaka 38, na wagonjwa wengine wanakuja pale wanapona, na Biblia inasema yule mgonjwa anasubiri maji yatibuliwe na malaika ili apatikane mtu aje kumuinua amtumbukize kwenye maji. Angalia formula aliyokuwa anatumia au njia aliyokuwa anatumia ilikuwa ni ngumu kidogo, inahitaji mahusiano na watu, inahitaji kukaa kidogo kusubiri, inahitaji mpaka malaika ashuke kutoka mbinguni, lakini pia inahitaji mtu wa kukunyanyua, wa kukutumbukiza kwenye maji yale. Yule mgonjwa anasubiri miaka 38, lakini Yesu alipofika, Biblia inasema akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule bwana akaanza kuelezea, unajua mwalimu, mimi niko hapa kwa muda mrefu, unajua nimekaa hapa, watu wengine wanapona, mimi siponi. Unajua mimi sina mtu wa kunichukua mahali hapa, wengine wanazidi, wananitangulia mbele, wanapona, mimi siponi, niko hapa hapa tu. Yesu akamwambia tena, jitwike godoro lako uende. Alimwambia maneno matatu, jitwike godoro uende. Yule jamaa alipochukua godoro lake akalibeba, maandiko yanasema akawa mzima tangu saa ile ile.
Ninajaribu kusema na wewe, inawezekana watu wengine wamepona kwa kanuni hiyo unayoiangalia, lakini sio kanuni ambayo Mungu anatamani wewe ukapone kwenye kanuni hiyo. Inawezekana watu wengine wamebarikiwa na kuinuliwa kwa kanuni hiyo unayoitazama wewe, lakini Mungu pengine anatamani atumie kanuni nyingine. Mungu wa miujiza. Mungu anatenda katika hali ambayo pengine sisi hatuwezi kufikiria. Anatenda katika nyakati ambazo hatuwezi kuzizania, lakini anatenda kwa nafasi au viwango ambavyo pengine sisi wenyewe hatukuvitegemea. Ndio miujiza ya Mungu. Ili kitu kiwe cha muujiza, maanake kinatokea katika nafasi ambayo katika macho ya kawaida, katika mawazo ya kawaida, katika njia za kawaida unasema hapa kweli kuna mkono wa Mungu, hapa kweli kuna ushindi wa Mungu. Yaani ni nini? Ungeweza kuangalia kwenye ile bahari ya Shamu ambayo ilikuwa mbele ya wana wa Israeli wakati wanakimbia kutoka Misri. Mungu angeweza kuiondoa bahari ya Shamu alafu akawapitisha nchi kavu, lakini aliacha maji kwenye bahari alafu akatengeneza kuta za maji huku na huku ili wana wa Israeli wapate kupita katikati, alafu baadaye akairudisha bahari kama ilivyokuwa mwanzo. Walipofika Yordani hivyo hivyo, Mungu angeweza kuondoa Yordani, mto mzima wa Yordani, lakini akawaacha makuhani watumbukize miguu yao kwenye maji, alafu maji yakatindika yakatengeneza kichuguu, alafu wakapita juu yake wakaenda. Walipofika Yeriko, Mungu angeweza kubomoa ukuta wa Yeriko, lakini akawaambia zungukeni ukuta mara saba siku saba. Nao walipozunguka, maandiko yanasema na ukuta ukaanguka. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo ambayo pengine unayaona ni mambo madogo, lakini anapoenda kuyamalizia utakuja kuona muujiza wako umetokea. Yatakuwa ni mambo makuu sana, yatakuwa mambo ya kukuinua, yatakuwa mambo ya kukubariki na kukuweka vizuri, na watu wataweza kumshangaa Mungu kupitia yale aliyokutendea. Mungu ni wa hesabu ambazo wanasema mikate mitano, samaki wawili, kulisha watu 5,000 ili muujiza upate kutokea. Mungu anaacha Lazaro afe, alafu anamtuma mwanawe Yesu Kristo, anakwenda kaburini kwenda kumfufua, sio kumponya tena. Wengine wamezoea kwamba anakuja kutuponya tu, lakini Mungu anafufua. Mungu anainua vitu ambavyo vilishakufa zamani. Kwa hiyo kuna jambo unapitia, kuna hali unapitia, unaweza kusema nimekata tamaa, hapa ni mwisho, lakini unapozidi kumtegemea Mungu, nataka nikwambie katika jina la Yesu, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukuponya, Mungu anaenda kufungua njia. Kama ni biashara, Mungu anaenda kufungua njia za biashara, analeta watu wengi, faida utaiona katika biashara unayoifanya. Unaanza kidogo kidogo, unaanza kwa hatua, unaanza sio kwa kuangalia watu wengine wanafanya nini, utajifunza kwao, lakini fanya kile ambacho unakiamini na Mungu ataenda kufanya. Kama ni familia, angalia familia ya kwako, usiangalie watu wengine wako nini, labda wanaishi vipi, wanaangalia vipi, lakini Mungu aliyekupa familia ataifikisha mbali watoto wako. Mungu aliyekupa ndoa atakupa mtoto tu. Ingawa leo unaona kwamba kuna mambo hayatokei kwenye maisha yako, lakini atakufanikisha kwa kadri unavyozidi kumtegemea. Aliyekupa nafasi ya kazi, nataka nikuambie, atakuinua, atakupa cheo tu, atakupa mshahara mzuri, atakupa marafiki wema. Aliyekupa huduma, Mungu lazima atakuweka katika nafasi ambayo huduma yako lazima itakuwa tu katika jina la Yesu Kristo. Wengi tunapotazama mambo ya watu wengine tunasahau kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kutufanikisha na sisi, yuko Mungu ambaye anatupigania na sisi, yuko Mungu ambaye anaendelea kutuinua na sisi. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, endelea kumtazama Mungu, endelea kumtegemea Mungu. Mungu aliyekwenda akatuma mwanaye Yesu Kristo akaenda kule Naini, wakati yule mjane wa Naini akiwa na watu wanapeleka kumzika mtoto wake, zimebaki dakika chache sana kufika makaburini, Yesu anatokea kwenye lango la mji. Maandiko yanasema alitoka Kapernaumu kule alikofanya muujiza wa yule mtumwa wa akida, ile Injili ya Luka sura ya 7. Ukisoma ule mstari wa 11 anasema akaenda Naini, alafu akafika Naini akakuta ndo watu wanamalizia mji kuingia makaburini kwenda kuzika, akawasimamisha, alafu akaweka mkono juu ya jeneza, alafu jeneza likafunguka na yule mtoto akatoka akiwa mzima, yule aliyekuwa aliyekufa, alafu akamkabidhi mama yake. Hebu fikiria furaha ile ya namna gani kwa yule mama. Yule mama aliyekata tamaa, yule mama ambaye alikuwa anajua kwamba hatima yake imefika mwisho kwa sababu hana mume, hana mtoto, hana ndugu. Biblia inasema alikuwa mjane. Tafsiri yake, na anasema yule mtoto wake aliyekuwa anakufa pia alikuwa ni mtoto wa pekee. Tafsiri yake ni kwamba yule mama alikuwa anaishi maisha ya huzuni. Kwa hiyo Yesu aliiona huzuni yake tangu mbali. Yesu anaona huzuni yako tangu mbali, anaona mahangaiko yako tangu mbali, anaona shida zako tangu mbali. Kwa hiyo kuna wakati atakuja, wakati ambao wewe mwenyewe hukutegemea. Leo unafanya kazi, kuna kitu fulani unakifanyia kazi, endelea kufanya kazi kwa kumwamini Mungu kwamba iko siku Mungu atabariki, kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Lakini yule mama alikuwa anatarajia siku zile kwamba Yesu angetokea na kumpa furaha, kumrejeshea kijana wake. Ndio maana watu wa Naini pale wakasema nabii mkubwa ameonekana kwetu, Mungu ameangalia watu wake. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kile kilichofanyika kilikuwa ni kikubwa sana kwao. Muujiza uliofanyika wa kumfufua mtoto ulikuwa hujawahi kutokea kwenye maisha yao.
Nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, Mungu anaweza kufanya pia na kwako na kuzidi na kukufanikisha, na watu wakapata kushangaa, wakaona kweli huu ni utukufu wa Mungu umetokea kwenye maisha yako. Yako mambo mengi Yesu alifanya kwa ajili ya watu wake. Mungu ashukuriwe kwa ajili yako. Mungu ashukuriwe kwa ajili ya watoto wako na familia ya kwako, kwa sababu yuko pale kwenda kukuhudumia. Yesu yuko pale kwenda kukutetea, iwe ni ofisini, iwe ni mahali popote pale ulipo, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye huduma, iwe mahali popote pale ambako umekanyaga miguu. Hebu mwambie leo Mungu kwamba Bwana Mungu, nataka nipamiliki hapa, nataka nimiliki kazi yangu, nataka nimiliki huduma yangu. Chochote unachokifanya mwambie Mungu, ndicho ulichonipa, naomba ukibariki. Mungu anaweza kufanya muujiza ambao wewe hukutarajia kupitia hicho hicho unachokifanya. Leo unauza vitumbua, lakini kama unaweza kusomesha watoto wengi chuo kikuu, maanake hivyo vitumbua vyako ni vina baraka, vina neema. Kuna mtu mwingine anapokea mshahara mkubwa hawezi kufanya mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu haiko pamoja na yeye. Neema ya Mungu ina mambo madogo madogo, lakini kwa ajili ya kutimiliza makubwa yenye utukufu. Kwa hiyo endelea kuamini kile unachokifanya, endelea kumtegemea Mungu kwenye kila jambo, na Mungu ataenda kufanya katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Asante Mungu kwa kuwa umetuwezesha kuamka salama. Nasi Mungu tuko mahali hapa tukukuhimidi na kukutukuza wewe daima. Mungu, tunaamini wakati wote kwamba wewe utaendelea kutulinda kwa kuwa tumekutegemea katika amani kamilifu. Nasi tunajiongea e Bwana mbele zako, mbele ya madhabahu yako Mungu wa mbinguni, tukiendelea kuomba rehema, tukiendelea kuomba ulinzi wako, tukiendelea kuomba Mungu nguvu zako e Bwana, tukiendelea kuomba Bwana amani yako. Endelea kututetea Bwana, endelea kutulinda, endelea Bwana kututia nguvu hata pale tunapokata tamaa, pale tunaporudi nyuma kwenye mipango yetu Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaiombea siku ya leo, tunaomba baraka zako, tunaomba amani yako, tunaomba huruma yako, tunaomba nguvu zako e Bwana kutoka mbinguni. Mungu, tuma malaika wako wakatulinde pale tunapokata tamaa. Mungu wa mbinguni ukatupe faraja na uwezo wako Mungu kwenye mambo yetu ukazidi sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba kwa ajili ya kazi zetu, ukabariki kazi za mikono za watumishi wako Bwana. Chochote wanachokifanya Mungu, wakaone neema, wakaone baraka, wakaone ufunguo, wakaone amani, wakaone kibali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliyemtia mafuta Daudi na akaanza kuona kibali tangu siku ile ile, kama unavyosema katika ile Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 24. Baba Mtakatifu, ulimuunganisha Daudi na mtumishi wako Sauli. Na wakati huo Mungu, Daudi alikuwa bado mtoto mdogo, aliweza kuona neema ya kwako kupitia yale uliyoyafanya kwenye maisha yake. Mungu, tunatamani kwa ajili ya kijana huyu, tunatamani kwa ajili ya baba huyu, tunatamani kwa ajili ya mama huyu akafanikiwe. Wewe umesema utabariki kazi za mashamba, utabariki kazi za mikono. Na Mungu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya siku ya leo, bariki mtumishi wako, bariki mjini, bariki shambani, chochote anachokifanya Mungu kikabarikiwe, na nyumba yake ikabarikiwe, watoto wake wakabarikiwe, kazi yake ikabarikiwe, biashara yake ikabarikiwe, huduma yake ikabarikiwe. E Bwana, achilia mkono wa uponyaji kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anapita kwenye shida, ambaye anapita kwenye tabu, anayepita kwenye huzuni na mashaka juu ya afya yake. E Bwana Mungu, achilia uponyaji katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya mbinguni mfunike, neema ya mbinguni ikuwe pamoja naye, iwe pamoja na nyumba yake. Bwana, anapita kwenye huzuni, Mungu achilia faraja kwa kupitia uponyaji huo unaenda kufanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba kwa ajili ya siku ya leo, ikawe ni siku yenye amani, ni siku ambayo Mungu tutaiona faraja yako kuanzia asubuhi hii mpaka jioni tunapoenda kupumzika. Mungu, achilia nguvu yako na neema yako ambayo utaenda kutembea nayo ikitulinda na kututunza, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.